Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Rasul, baada ya kusoma muqaddima katika Bulughul Maram, kadhalika tulisoma jana kwa haraka haraka tarjama ya hadithi nne. Hadithi ya kwanza, يقول الإمام ابن حجر العسقلاني رحمة الله تعالى عليه: كتاب الطهارة، باب المياه. Tulisema kitabu katika lugha ya Kiarabu imetokana na fi'li kataba, na maana yake ni jamaa au dhamm, kwa maana imetokana na aljam' wa dhamm, si ndio? Ama katika istilahi ni jumla ya masaili ya kiilmu, ndani yake kuna abwab mbalimbali au chini yake kuna abwab mbalimbali na fusul wa masail ghaliba kama tulivyoona. Tukisema kitabu tahara, maana yake ni masail mbalimbali ya kiilmu yamekusanywa. Babu almiyah, babu katika lugha tumeona ni almadkhal, ni sehemu ya kuingilia kitu chochote, madkhal kulli shay, lakini muradi wake imeazimwa ni kama vile mlango wa kuingia kuzungumza masala ya kiilmu, madkhal, njia tunaingia katika kuzungumza masala mbalimbali ya kiilmu. Babul miyah, kwa tunazungumza, tunaingia kuzungumza mambo yanayohusiana na maji. Na almiyah tuliona ni wingi wa ma, jamu ma, na muradi ni zile aina za maji mbalimbali, kwa maana maji ya bahari ni naua, maji ya mvua ni aina, maji ya kisima ni aina. Ukikusanya aina hizi tunapata wingi wake ndio miyah, maji. Kwa hiyo Al-Hafidh Ibn Hajar ameanza na kitabu Tahara, na huu ni utaratibu wanaanza nao wanawachuoni, kwa sababu vitabu hivi vinahusiana na fiqh, na sisi tunataka kuyazungumza mambo mbalimbali. Katika mambo ambayo yatazungumzwa katika fiqh ni sala, na katika sharti za sala ni tahara. Kwa hapana budi kutanguliza jambo zito, nalo ni jambo la tahara, jambo la tahara. Na mnajua al-aslu katika kujitaharisha ni maji, ndio maana pia babu ya mwanzo ni babu esh, babu al-miyah. Kitu cha mwanzo ni mlango wa maji, kwa sababu kitaharishio ambacho ndio cha asli ni maji. Kwa ni lazima kila Muislamu afahamu ahkam mbalimbali zinazofungamana na maji. Kwa kuwa tunasoma hadithi ambazo ni adillatul ahkam, zenyewe ni dalili za ahkam. Kwa tutasoma hadithi alafu tunachukua zile fawaid tunazozipata katika hadithi. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar anasema kutoka kwa Abu Huraira, Allah amridhie, amesema. Jana tulisema Abu Huraira jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dawsi Al-Yamani, si ndio? Qala, Abu Huraira amesema qala Rasulullah, Mtume sallam amesema fil bahri, amezungumza bwana Mtume fil bahri, kuhusiana na bahari. Tulisema haya maneno fil bahri, haya ni maneno ya nani? Ya Al-Hafidh, yani Al-Musannif Ibn Hajar. Haya si maneno ya Abu Huraira wala si maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na asli ya hadithi hii, Mtume aliulizwa swali, masahaba alimuuliza Mtume, sisi tunakuwa wakati mwingine tuko katika vyombo vya majini, tunasafiri na tuna maji yetu, lakini maji hayo ni machache, tunayatumia kwa kunywa pale tunapopatwa ni kiu. Maji hayo kama tutayatumia kutawadha, tutapata tabu pale tunaposhikwa ni kiu. Je, tutawaze maji ya bahari? Kwa maana masahaba tutakujua hukumu ya maji ya bahari. Kwa bwana Mtume akasema fil bahari, kuhusiana na bahari. Sawa sawa, eh? Huwa tahuru ma'uhu, hii bahari hii maji yake ni tahara, kwa maana yenyewe ni tahirun na ni mutahhirun, yenyewe ni tahara, na maji ya bahari waweza kujitaharishia kwa kuondoa hadathi ndogo kama vile kutokwa na upepo, haja kubwa, haja ndogo, ile ni hadath. Kwa ili uondoe hadathi ile unatakiwa utie udhu. Kwa waweza tumia maji ya bahari kutia udhu, au ukajitaharishia hadathi kubwa, janaba. Kwa wanawake hedhi na nifasi. Wanawake wana janaba, naweza kupata ni hedhi na nifasi. Sisi wanaume tuna moja tu, janaba. Mtu aweza kujitaharishia kwa maji ya bahari, kwa maana akaoga, na kama tulivyosoma mlango wa al-ghusl. Katika al-ghusl tumesoma kaifia ni mbili. Kaifia ya mwanzo ni kaifia ya al-ijza, kwamba ya kutosheleza, ambayo ni mtu kuzama ndani ya maji, haya ni kuueneza mwili wote maji, pamoja na kusukutua na kupandisha maji puani na kujisugua, ili ile maana ya kuosha ipatikane, pamoja na nia. Kwa wewe una janaba, ukaingia chooni, ukachukua ndoo yako ya maji, ukaeneza mwili wako mzima maji, lakini pamoja na kusukutua kupandisha maji puani, kwa sababu pua ni katika uso na mdomo ni katika uso. Na wengine baadhi ya ahlulilmi wakashurutisha kujisugua kadiri utakapofika mkono wako au mikono yako. Hapo yaamba wewe ushajitaharisha pamoja na ile nia ya kuondoa ile hadath. Au kuna njia ya pili, ni njia ya ukamilifu ambao unaanza kujiosha maeneo yako ya siri na kutia udhu kama udhu wa swala, kisha ukajieneza mwili wako wote kwa maji na kuanzia upande wa kulia kwenda upande wa kushoto pamoja na nia vile vile. Hiyo ni aina ya pili na ndio aina ya ukamilifu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kama baharini waweza kuchukua ndoo yako ya maji chumvi, bahari hii ya maji chumvi, ukaoga, ukajitaharisha, au ukazama. Ile kaifia ya mwanzo ile ya kueneza mwili maji, waweza amua kuzama kabisa, kama ni kwenye mto au kwenye ziwa au kwenye swimming pool au kwenye bahari, pamoja na nia, natosheleza. Tumeelewana eh? Alhillu maitatuhu. Lakini bwana Mtume akawaongezea jawabu. Hawakuuliza masala ya wale wanyama ambao ni samaki wale, hawakuuliza masahaba hukumu yake wanapokuwa wamekufa. Je, mvibudu au samaki pia atakiwa achinjwe kama vile kuku tukate kichwa hata samaki? Hawakuuliza masahaba. Lakini Mtume kwa kuwa yeye ni mwalimu aliona hawa ngoja muwamalizie, waweza kuwa wako baharini tena wakatatizika tena, wakaliona jinya samaki huko naelea, wakaliacha bure na Mtume yuko mbali, ngoja niwape faida. Alhillu maitatuhu, pia ni halali wale maiti wa bahari, yani maiti wa Bahari makusudio ni wale wanyama wa baharini, sio mnyama wa nchi kavu akenda akafa baharini, ankibudu hicho. Makusudia wanyama wa baharini, samaki, papa, chewa, hongwe, jodari. Akifa yule halali kula, na wala samaki hawachinjwi. Akatwa tu kichwa, labda chaondolewa, labda kichwa chake kina mawe, au watu wengine wasiojua mambo ya samaki wenyewe hawataki vichwa, lakini mtu wa pwani kichwa ndo sehemu nyeti ya samaki. Utamu wa samaki upo kichwani bwana. Kuta mtu akichambua kichwa kile kama maganda ya karanga hapa amekaa, kichwa chote kakichambua, kula ubongo na nini. Ambua wengine unaongeza akili, unakula ubongo bwana. Sasa kila samaki vichwa 10 ushaongeza ubongo 10 na uchanganya na wako. Naam. Akhrajahu al-arba'a. Hadithi hii wameitaja au wameitoa maimamu wanne. Wa Ibn Abi Shayba. Katika utangulizi tumeona al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar amesema wal muradu bil arba'a man siwa thalatha al-awwal, isipokuwa wale wa mwanzo watatu, Ahmad wal Bukhari wa Muslim. Kwa anabakia Abu Daud, anabakia Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Kwa anasema akhrajahu al-arba'a, au unaweza kusema akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Abi Shayba, wal lafdhu lahu, na tamko hili la Ibn Abi Shayba. Wasahahahu Ibn Khuzaimah wa Tirmidhi, na hadithi hii ameisahihisha Ibn Khuzaimah na At-Tirmidhi. Warawahu Malik wa Shafi'i wa Ahmad, hiyo ameipokea hadithi hii, na hii ni hadithi sahihi, hadithi sahihi. Qala Az-Zarqani fi sharh al-Muwatta, hadha al-hadith aslun min usul al-Islam. Hadithi hii ni asl katika, yani msingi katika misingi ya Uislamu. Talaqatuhu al-ummatu bilqabul, umma wote umeipokea hadithi hii kwa kuikubali. Faida tunazopata katika hadithi hii ni utahara wa maji ya bahari, na hii ni kauli mujma alayhi. Maji ya bahari, bahari ya maji tamu au bahari ya maji chumvi, maji yake ni tahara. Faida ya pili ni kwamba maji ya bahari, anna maa al-bahr yarfa'u al-hadath al-akbar wal-asghar, maji ya bahari yanaondoa hadathi ndogo na hadathi kubwa. Wayuzilu najasa, pia maji ya bahari yanaondoa najis at-tari'a, najisi inayoingia ala mahalli tahirin, sehemu ambayo ni tahara, min badani, imma kwenye mwili au thawbin au nguo au buqa au sehemu. Sawa sawa. Lakini pia tunapata faida anna maitata hayawani albahr halal, maiti ya wale wanyama wa baharini ni halal. Walmuradu bimaitatihi ma mata fihi min dawabati, ni wale waliokufa katika wanyama wa bahari, min dawabihi, katika wanyama wa bahari, mimma la yaishu illa fihi, katika wale ambao hawaishi isipokuwa humo. Zama ahlul ilm wanasema. Kwa hiyo wale wanaoishi sehemu mbili wale wana khilafu. Yadullu alhadithu ala annahu la yajibu ala hamli alma'i alkafi litahara ma'a alqudra ala hamlihi li'annahum akhbaru annahum yahmiluna alqalil min alma'. Hadithi hii yajulisha pia kwamba haipasi mtu kubeba maji Yenye kutosheleza tahara, pamoja na kwamba mtu aweza kubeba, labda wasafiri sasa, haya ngoja mbebe dumu langu, ingia kwenye tashrifu, enda dana dumu lako la maji, si wajibu. Kwa umefika njiani maji hakuna, sasa wewe umetoka Pangani umeacha maji kote, wajaleta maneno huku, asi wajibu kubeba maji. Unaona vizuri eh? Sasa masahaba walibeba maji machache, nakwambia bwana mtu hakuwa laumu, kwa nini hambebi mengi? Unaelewana? Faida nyingine ni faida ya kitaalamu kwamba kuna fadhilatu ziada fil fatwa ala sual. Kuna fadhila ya ziada katika kutoa fatwa kwa mtu anayeuliza, idha dhanna almufti anna sail qad yajhal hadha alhukm, pale anapodhania yule mwenye kutoa fatwa kwamba huyo anayeuliza hukumu hii anaweza asijue. Mtu anaweza kukuuliza habari za talaka, swali lake likawa moja, ukaona huyu ngoja nimuongezee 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 ili nimuondolee mushkila. Lakini pia tulisema kwamba pana khilafu baina alulama. Khilafu ni ipi? Dhaba al-Imam Abu Hanifa ila ibahati as-samaki bi jamii anwa'ihi. Imamu Abu Hanifa amekwenda kwamba samaki wote ni halali kwa aina zake wote. Ama wasiokuwa samaki katika wale ambao wana sura ya hayawan albar. Kuna viumbe vaishi majini lakini vina sura ya wanyama wa nchi kavu, kal adami. Kama kutakuwa kuna mnyama aishi baharini lakini ana sura ya kibinadamu, si yupo huyo? Wathuban, na yule ambaye ana sura ya nyoka, ha? Walkalb, na mwenye sura ya mbwa, walkhinzir, na mwenye sura ya nguruwe, wanahawiha, fa inda Abi Hanifa la tahillu, vitu hivyo si halali. Wa inda Abi Hanifa wale mkunga wale wanakaa kama sawaka, kwa kama nyoka, wana meno mbele hivi ya gonga na kadha, tuwapane mkunga wanajipiga tu. Sasa inda Abi Hanifa anaona haramu wale wanyama ambao wana sura ya nyoka, wana sura ya binadamu ambao wanaishi majini baharini, wana sura ya mbwa, wana sura ya nguruwe. Wadhaba al-Imam Ahmad fi al-mashhur min madhhabihi, na amekwenda al-Imam Ahmad katika mashhuri katika madhhabu yake ila ibahati hayawani al-bahri kulli. Imam Ahmad yeye wanyama wa baharini wote halali, ada dhafda, isipokuwa chura, walhayya, na nyoka, watimsah, na nani, na mamba. Amewavua chura na nyoka ni katika mustakhbathat. Amma timsah fadhunabin yaftaris bihi, ama timsah mamba kwa sababu ni dhunab, ana meno ya pembeni pembeni yani. Kwa hiyo ni yaftaris, anawindia yale na kukamata. Unajua mamba anachana chana, kwa hafai kuliwa. Wadhahaba al-imamani Malik wa Shafi'i ila ibahati jamii hayawani al-bahr bila istithna. واستدل بقوله تعالى أحل لكم صيد البحر. الإمام مالك kama nilivyosema kwamba Malik yeye mpaka nini? Mpaka mamba wanajipiga. Imam Malik wa Shafi'i wao wameenda kwamba ni halali jamii hayawani al-bahr bila istithna. Wastadalla, na umestadili biqawlihi ta'ala uhilla lakum saydul bahr, bihalalishiwa vile vinyama vinavyowindwa vya baharini. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam uhillat lana maitatani aljarad walhut, na wamekwenda pia na kauli yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Ni halali, tumehalalishiwa maiti mbili, yani barare wale au nzige, walhut na samaki. Na katika kamus alhut huwa samak, na al-Imam al-Bassam anasema wa hadha huwa al-arjah. Kwa Imam al-Bassam anaona hata mamba akikaa sawa na nini kupatikana watu wanakula. Mpo wazee. Hadithi nambari 2, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay. Abu Sa'id al-Khudri ni nani? Tumesema jana. Ni Sa'd ibn Sinan ibn Malik, au sio? Sa'd ibn Malik ibn Sinan, naam. Rahmatullahi ta'ala alayhi wa radiyallahu anhu. Amesema Mtume sallam innal ma'a tahurun, maji ni tahara, la yunajjisuhu shay'un. Wewe ni makini, hii ni mantuq, hii ni mantuq. Mtume anasema maji bwana ni tahara, maji yote ni tahara na hayanajisiwi na chochote. Akhrajahu thalatha wa sahahahu Ahmad. Hadithi hii wameitoa maimamu watatu. Tukisema thalatha kwa istilahi ya al-Hafidh, unamtoa Ahmad, unamtoa al-Bukhari, unamtoa Muslim, alafu unamtoa wa mwisho Ibn Majah. Kwa athalatha al-muradu huna al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i. Kwa hadithi akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa sahahahu Ahmad. Wal hadith sahih, wal hadith sahih. Tumeelewana vizuri. Kwa hii pia mafuhumu yake kwamba maji ni tahara. Wal aslu fi miyahina at-tahara, kama anavyosema al-Imam Sa'd, asli katika miyahina, aina zote za maji ni tahara, mpaka maji yaingiliwe na najis, kisha yabadilike moja ya sifa zake ngapi? Tatu: harufu, rangi au nini, au ladha kwa ile najisi iliyoingia. Hapo maji tutasema maji haya ni najis, kwa si tahir wala sio mutahhir, yenyewe si tahara wala hufai kujitaharishia. Tutaisoma hadithi inayofuata sababu ina mahusiano na ile, alafu tutatoa maelezo kidogo. Wa an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tumesema Abu Umama ni nani? Al-Bahili ni Sudayyu, Sudayyu ibn man? Sudayyu ibn Ajlan. Kutoka kwa Ajlan kuna khilaf, imma wako wanaosema ni Sudayyu ibn Ajlan ibn al-Harith. Sudayyu, ya ina shadda, Sudayyu ibn Ajlan ibn al-Harith, wako wanasema hivyo. Wengine wanasema Sudayyu ibn Ajlan ibn Amr, wengine Sudayyu ibn Ajlan ibn Wahab. Khilaf. Jina la tatu lina khilaf baina ahli al-ilm, Ibn Ajlan ibn al-Harith au ibn man, ibn Amr au ibn man, ibn Wahab. Qala, amesema Abu Umama al-Bahili, qala Rasulullah inna al-ma'a la yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa lawnihi. Akhrajahu Ibn Majah. Hadithi hiyo ameitaja Ibn Majah, ameitoa Ibn Majah, wa dha'afahu Abu Hatim, na ameidhoofisha hadithi hiyo Abu Hatim. Walil Baihaqi, na kwa tamko la Baihaqi, yani ana al-Imam al-Baihaqi, al-ma'u tahurun illa in taghayyara rihuhu au ta'amuhu au launuhu, maji ni tahara isipokuwa kama yatabadilika harufu yake, ladha yake au rangi yake, binajasatin, kwa najisi, tahduthu fihi, itakayoingia katika hayo maji. Hadithi hii awwalul hadithi sahih, mwanzo wa hadithi ni sahihi. Innal maa la yunajjisuhu shay au alma'u tahurun, Mwanzo wa haya matamko au hadithi hii ni sahihi, lakini kipengele cha mwisho illa in taghayyara rihuhu au ta'muhu au launuhu, au kule illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi, kipengele hichi ni dhaif. يقول الإمام النووي رحمة الله تعالى عليه اتفق المحدثون وميافكيانا علماء وحديث على تضعيفه وأضعيف وهي حديث لأن في إسناده في إسناده رشدين، هنا رشدين بن سعد ni muttafaq ala dha'fi, wameafikiana wanachuoni juu ya udhaifu ya huo bwana. ونقل ابن حبان في صحيحه الإجماع على العمل بمعناه، لكن ابن حبان katika sahihi yake amenukuu ijmaa, makubaliano ya ahlul ilmi juu ya kufanyia kazi maana ya hili tamko ambalo ni dhaifu. Kwa tunarudi kwamba kumbe maji ni tahara, isipokuwa kama yatabadilika nini, moja ya sifa zake tatu, rangi yake au harufu yake au ladha yake, kwa kuingiliwa na najisi. Kwa wanawachuoni wamefanyia kazi hichi kipengele pamoja na kukubaliana juu ya udhaifu, lakini katika uhalisia ndio hivyo, maji kama yataingiliwa najisi na yakabadilika sifa zake za yale maji, moja ya sifa zake kwa ile najisi, yatakuwa najisi. Umeelewana vizuri eh? Ama yakaingiliwa maji hayo na najisi halafu yasibadilike moja ya sifa zake tatu, jambo hili lina khilafu baina ulama. Ama ikibadilika moja ya sifa tatu, jambo hili mjomba halina nini? Halina khilafu baina ulama, kwa maji hayo ni najisi yenyewe, si tahara wala hayafai kujitaharishia. Lakini yakaingiliwa na najisi maji, alafu tukiyatazama hatuoni ile athari ya najisi katika harufu au rangi wala ladha. Hapa pana khilafu baina ulama. Wako wanaona sasa maji hayo yakiwa ni kidogo yatakuwa yamenajisika, yakiwa ni mengi hayajanajisika. Wakakhtalifiana katika ukidogo na wingi. Wako wanaona kidogo ni yale ambayo yako chini ya kullataini, na kullataini ni lita 160. Nasema umeona vizuri, ile yenyewe la kidogo pia lina khilafu na hilo la wingi pia lina khilafu. Tuko hapo, lakini tumerajihisha sisi tuliposoma Durarul Bahia kwamba maji bwana asili yake ni tahara na hayatonajisika ila yakiingiliwa na najisi, halafu ikasababisha ile najisi kubadilisha moja ya sifa zake ngapi? Tatu, ima harufu yake au rangi yake au ladha yake. Hapo maji hayo yatakuwa ndo najisi, yawe kidogo au yawe mingi. Tumeelewana vizuri? Ama hadithi ambayo tutaisoma mbele, idha balagha alma'u qullatayn lam yahmil alkhabath, kwamba maji yakifikia qullatayn hayabebi najisi. Maana yake ni kwamba maji yakifikia qullatayn najisi si rahisi kuonekana athari yake. Tumeelewana vizuri? Lakini pamoja na kwamba maji yamefikia qullatayn ambayo ni lita 160 kwenda mbele, hata ya lita 1000 yakiingiliwa na najisi hayo maji na yakabadilika moja ya sifa zake tatu, maji hayo yatakuwa nini? Ni najisi. Waliokwenda kwamba maji yakiwa chini ya qullataini, yani chini ya lita 160, yakiingiliwa na najisi tu yamenajisika, hata kama hayakubadilika sifa zake, moja ya sifa zake tatu. Hawa wamestadili na nini? Jana tulisema ha? Hawa wamestadili na mafuhumu ya hadithi. Ikiwa Mtume kasema maji yakifikia kullataini hayabebi najisi, kwa hiyo wamekwenda yakiwa chini ya kullataini yanabeba nini? Najisi. Lakini tukasema itapokuwa kuna mafuhumu na mantuku, inayotangulizwa nini? Mantuku. Mantuku ni tamko lasema almau tahuru la yunajisuhu shay'un, maji ni tahara hayanajisi na kitu chochote. Na wanawachuoni wamekubaliana kufanyia kazi nini lile tamko, yani maana yake mpaka yabadilike moja ya sifa zake nini tatu kwa kuingiliwa na najisi.
Kwa tumebakia katika msimamo sahihi, wal ilmu inda Allah, kwamba maji yoyote yatakuwa ni tahara na yenye kujitaharishia, isipokuwa kama yataingiliwa na najisi. Yakaingiliwa na najisi na yakabadilisha moja ya sifa zake tatu, kwa ile najisi iliyoingia, maji hayo yatakuwa si tahara wala hayafai kujitaharishia. Lakini maji hayo kama yataingiliwa na kitu ambacho ni tahara, lakini kitu hicho kisibadilisha jina la maji, bado yatabakia ni tahara na waweza kujitaharishia. Na kama yataingiliwa na kitu cha tahara lakini ikapelekea kubadilisha jina la maji, yasiitwe tena maji, yatabakia kuwa ni tahara, lakini huwezi kujitaharishia. Mfano, una ndoo nzima ya maji lakini ukaitia ukwaju na sukari, ikabadilika ile ndoo ikawa haitwi ndoo ya maji, inaitwa ndoo ya nini? Ya juisi. Huwezi kumwambia mtu mmeiona hapa ndoo ya maji ina ukwaju na ina na sukari. Ah, una matatizo ya akili. Sema ndoo ya maji tamu labda, au ndoo ya juisi au ya sharubati. Sasa hiyo tena hayaitwi tena maji, kwa hayo yatabakia kuwa ni tahara, lakini hutoruhusiwa kuchukua ndoo ya juisi ukaondolea janaba au ukaondolea hadath, na hili ni muttafaqun alayhi. Lakini je, ukachukua juisi ukaondolea najisi? Yani ukachukua juisi ya ukwaju, kuna mikojo sehemu ukafuta. Arrajih wal ilmu inda Allah, madamu ainu ya najisi itaondoka kwa kimiminika, basi imetaharika. Pana khilafu baina alulama. Hii jambo sijawaambia au nishakwambia? Pana khilafu baina alulama kwamba kimiminika kinachoweza kuondoa maji, kinachoweza kuondoa najisi afwan ni maji tu, wako wanachuoni wanasema hivyo, lakini arrajih wal ilmu inda Allah. Mimi nilisoma pia kauli ya Ibn Taymiyyah, niliwahi kusema kwamba madamu aini ya najisi itaondoka kwa juisi, nini, wepsi, kitu gani kimiminika kikaondoa, au ukafuta mpaka ikaondoka athari, basi kitu hicho kitakuwa kimiminika hicho kitakuwa kimetaharisha. Tukija kwenye masala ya maji ambayo yamebadilika kwa kiungiliwa na kitu ambacho ni tahara, yakaporwa jina lake la maji, yatabakia kuwa ni tahara, lakini huwezi kujitaharishia. Bil ittifaqi huwezi kujitaharishia kuondolea nini? Hadathi. Kwa maana huwezi kutia udhu wala kuoga janaba au hedhi wala nifasi. Lakini kuchukua juisi au povu la sabuni ukasafisha kwenye mikojo ukaondoa, arrajih yafaa, madamu ile aini ya nini, ile kitu najisi kimefanyaje, kimeondoka. Ndiyo jamani, eh? Tuko vizuri? Kwa hadithi hizi mbili zajulisha kwamba asili ya maji ni tahara. Tumeelewana eh? Na hayo ambayo tumeyazungumza, alhamdulillah. Kama tulivyosema wanawachuoni, Imam an-Nawawi anasema ajma al-ulama ala al-qawl bihukmi hadhihi ziyada. Hii ziada ya mwisho wamekubaliana wanawachuoni. Tuisome hadithi ambayo ni ya nne. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabatha wa fi lafdhin lam yanjus, akhrajahu al-arba'a. Hadithi hii wameitaja aima wanne, na al-arba'a wal-murad bihi al-Imam Abu Daud wan-Nasa'i wat-Tirmidhi wa man wa Ibn Majah wa sahahahu Ibn Khuzaimah wal-Hakim wa Ibn Hibban. Hadithi ni sahihi, pamoja na kwamba kuna khilaf. Ikhtalafa al-ulama fi sihhati hadha al-hadith fahakama alayhi ba'dhum bil-ittirab sanadan wa matna. Baadhi ya ahlul ilm wamehukumu hadithi hii kwamba ni hadithi muttarib matnan wa sanadan. Tulieleza hivyo, lakini wal ilmu inda Allah, sisi tunaona arrajih hadithi hii ni sahihi kama alivyorajihisha al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, na kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema akthar ahli al-ilm bil hadithi ala annahu hadithun hasan. Wanawachuoni wengi kwenye hadithi hii wanaeleza kwamba ni hadithi hasan wa yuhtaju bihi, na wanatolea hujja kwa hadithi hii. Wa ajabu an kalam Na wamejibu an kalam, wamejibu maneno man ta'ana fihi, yule ambaye ameitia ta'ani hadithi hii. Kwa ikiwa ni hadithi sahihi, maana yake ni nini? Maana yake ni nini muradu hadithi? Maana yake innal ma'a idha balagha qullatayn fa innahu yadfa an-najasa an nafsihi. Sawa sawa, kwamba maji yakifikia qullatayn yenyewe yanaizuia nini? Najis. Fatadhmahal fihi wala tuathiru fihi. Kwa hiyo ile najisi yenyewe inayeyuka au inapotea, haiathiri kwenye maji, kwa sababu maji yamefikia nini? Qullatayn ni mengi. Sawa sawa. Kwa tumesema kuna mafuhumu alhadithi anna ma duna qullatayn qad tuathiru fihi an-najasa. Kwa mafuhumu alhadithi kwamba maji yakiwa chini ya qullatayn najisi yaweza kuathiri. Hii ndio tumesema mafuhumu yake. Si kwa maana tu yakiwa chini ya qullatayn basi yakiingwa najisi ni najisi, mpaka ile najisi fanyaje? Iathiri moja ya sifa zake ngapi? Tuko hapo eh? Na jana tulisoma faida kwamba Majlis Hay'at al-Kibar al-Ulama wameulizwa swali, maji ambayo yamechafuka kwa najisi, yani maji ambayo kimfano tuna tenki nzima la maji limeingizwa haja kubwa yakawa yamechafuka kwa najisi, kama yale maji yatasafishwa kwa wasita au kwa wasail alfanniya za kisasa, kisha ikaondolewa ile najisi na yale maji yakawa safi, je, itafaa hayo maji kutumika? Tumeona kwamba ulama wamekwenda kwamba maji ikiwa yamesafishwa kwa njia za kisasa na ikaondolewa ile najisi na yakabakia kuwa hayana ile illa, imma harufu au rangi wala ladha ile najisi, yakabakia ni maji yakarudi katika asili yake. Fa inna majlisa yara taharataha ba'da tanqiyatiha التنقية الكاملة بحيث تعود إلى خلقتها الأولى. Kwa maji hayo yatabakia ni tahara madamu yatasafishwa kusafishwa kulikokamilika kwa namna kwamba yatarudi yale maji katika umbile lake la mwanzo. Tumeelewana vizuri? Kwa njia za kisasa maji taka kama yanasafishwa alafu yanakuwa safi, yajuz. Kwa sababu gani? Al-illa au al-hukmu taduru ma'a illatihi. Kama tulivyozungumza, mwanamke kajifungua kwa operation akawa hana damu, je, ataacha swala? Tuseme kwa sababu kajifungua tu asiswali na nini, kwa sababu illa ni damu, damu hana. Huyu katobolewa tumbo, katolewa mtoto, sehemu ya siri hakuna damu, mfano iwe hamna damu, basi ambua huyu mwanamke ataswali na atafanya mambo yake. Hilo wamekhtalifiana tu wanachuoni, je, ana wajibu wa kuoga? Haya mambo tumeeleza huko eh? Kwa kadhalika haya maji yatakuwa tena hayana nini? Najisi. Hayana najisi, yashakuwa safi, yamerudi katika umbile lake la mwanzo, kwa yatakuwa ni tahara. Insha Allah Taala tuweke hapo, itakuwa tumesoma, tumefanya murajaa insha Allah Taala. Hadithi ngapi hizo? 4. Tukikutana wiki ijayo tunakutana tena na deni la kusikiliza hadithi 4. Nasikiliza hadithi 4. Nasikiliza hadithi 4, sawa? Hifdhi na maana. Hadithi 4 bwana, wiki nzima. Idi upo. Haya, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wallahu a'lam.